Mwingine wa mashindano ya kandanda ya Kombe la Minjiminji ambayo utashuhudia vilabu 180 vya kandanda kuwania zawadi ya shilingi milioni 1.5 taslimu kwa mshindi. Mashindano hayo yalianza Alhamisi katika uwanja wa Kamegwa Polytechnic, huku yakitumika kama jukwaa la kuwaelimisha vijana kutumia michezo ili kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya. Vilabu vya soka vinajumuisha timu zipatazo 160 za wanaume na timu 20 za wanawake kutoka kata 20 na takribani vijana wapatao 4500 wanashiriki kikamilifu katika nyadhifa mbalimbali. Timu ya wanaume itakayoshinda itapokea jumla ya shilingi milioni 1.5, timu ya pili itapokea shilingi milioni 1, huku nambari 3 ikitarajiwa kupokea 700,000 na shilingi 50,000.
Mwaka huu tutakuwa tunaendelea kusupport timu zetu na sports kits, halafu wataanza kule ward based tournaments, na tutasaidia sana vile tutaweza kuona pitches zetu ziko na standard ya watu kucheza kutoka kule chini. Make a proper handover of the stadium, organize for it. Hata kama ni waniletee ufunguo waniletee, ndio sasa tukiambiwa condition ya stadium, kama ni mimi nalaumiwa, ikuwe ni mimi nalaumiwa nikiwa na nini na funguo, kwa sababu kama sina ufunguo siwezi ingia nianze kumwagilia maji ama kufungulia watu wafanye nini, wacheze, so that we can come up with a program, watu wetu wasikuwa wanaenda kaunti zingine kucheza, na sisi ndio tuko na stadium nzuri kushinda hizo kaunti zingine.
Kwingineko, mtazamaji, michuano ya chipukizi ya